Usipate shida kujua kwa nini tumekuja hapa, kwa sababu nitakupa maandiko ambayo yananisapoti kukueleza kwa nini tuko hapa. Unaweza mkaona watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na sisi tuko hapa. Hata hatukuitwa, tulikuja tu, na baada ya wiki ijayo ikifika tu siku ya Jumamosi tutaondoka na mambo yataendelea kuwa kama yale yale. Na kwa nini yanaendelea kuwa kama hayo? Ni kwa sababu Mungu hawezi kumlaumu mwanadamu au kuleta hukumu yoyote kwa mwanadamu bila neno lake kusikika katika masikio ya watu. Hilo ndio kusudi la msingi linalonisababisha nisimame hapa. Ndio kusudi la msingi linalonisababisha mimi pamoja na wenzangu tusimame hapa, kwa sababu tumekuja. Biblia inasema, ninawezaje kunyamaza ikiwa Bwana amenipa agizo? Lakini kingine ni kile ambacho kinapatikana katika kitabu cha Mathayo sura 24. Nilisema kama kuna kitabu ambacho wanadamu watapotea kwa kuto kukisoma ni Mathayo sura 24. Sasa hebu tuangalie Mathayo sura 24 fungu la ngapi? Lile fungu la 14, msomaji wangu anisomee. Mathayo 24 fungu la 14. Hili ni agizo la kwanza, lakini agizo lingine pia linapatikana katika kitabu cha Ezekieli ambalo nitalisoma kesho. Sasa niombe msomaji wangu usome.
Kitabu cha Mathayo 24 fungu lile la 14, Biblia inasema ya kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hebu rudia.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
Anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Ikiwa neno la Mungu halitasomwa kwa watu, basi Bwana hatakuwa na haki ya kuja kuhukumu ulimwengu. Na ndio maana sisi hapa tunachofanya ni kulisoma neno la Mungu kwa wanaosikiliza, hao walioko hapa. Na ndio maana tunatumia vipaza sauti, kwa sababu ni agizo la Mungu watu wakahubiri. Lakini ni nani anayekwenda? Tukisema tu tunahubiri kwenye majumba ya ibada, wale wanaokusanyika katika maeneo kukusanyika wataambiwa vipi? Kwa sababu tumepewa agizo la kuhubiri haya mambo. Kwa hiyo msitushangae mkituona hatukuitwa, tulienda wenyewe kuomba kibali kwa mkurugenzi, tukaenda polisi kuomba kibali kwa ajili ya usalama, alafu tukaja hapa. Na baada ya siku zetu tulizopewa kuisha, tutaondoka. Lakini kimsingi kwa atakayesikia, nilisema na naendelea kusema kila wakati, Mungu alipowatembelea watu wake, aidha kwa kuwatuma malaika, aidha kwa kuwatuma manabii, aidha kwa kuwatuma mitume, aidha kwa kuwatuma wajumbe wa injili kama sisi, kuna waliookolewa na kuna ambao hawakuokolewa. Unaweza ukaona kila mahali ambako Bwana anawatembelea watu, kuna ambao wamekusudiwa kwa ajili ya wokovu na kuna ambao wamekusudiwa kwa ajili ya kupokea ushuhuda. Unajua maana yake ni nini? Ili siku moja usije ukasimama mbele ya Mungu ukamwambia mimi nilikuwa siyajui. Mungu atasema niliwatuma wajumbe sokoni Mangulwa siku fulani, walikaa pale wiki mbili wakihubiri. Sasa utasemaje ulikuwa hujui? Ndio maana Biblia kitabu cha Mathayo sura 24 anasema injili inayohubiriwa sasa ni injili ya ushuhuda. Unajua kuna wokovu na kuna ushuhuda. Ina maana ili kwamba ifike mahali wewe unayesikia sauti hii uwe ni ushahidi kwako kwamba kweli walikuja nikasikia. Sasa ukichukua hatua inakuwa ni injili ya wokovu. Ukipuuzia inakuwa ushuhuda kwako. Na baada ya haya yote kupita, ndipo sasa mwisho wa dunia unakuja, Mungu anakuja kuhukumu. Na ndio maana hata mahakamani Polisi, upelelezi unaenda, ukishapeleleza kesi inapelekwa mahakamani, ikishapelekwa mahakamani, pale mahakamani kesi inakwenda kuamuliwa. Sasa pale mahakamani mashahidi wanasimama. Sasa kitakachosimama ni malaika wanaoshuhudia tukihubiri hapa, na watakwambia kabisa, unakumbuka siku fulani ulihubiriwa 1 2 3, je, ulichukua hatua? Ndio maana msomaji wangu anasoma kitabu cha Mathayo sura 24 fungu la 14. Nilikuwa nataka kufafanua vizuri ili uweze kuelewa. Sasa msomaji, hebu tusaidie sasa kusoma Mathayo sura 24 lile fungu la 14. Hebu soma. Biblia
Tena
inasema
katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 14, Biblia inasema ya kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
ndiyo, naam, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, ikiwepo Mangulwa.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Iwe ushuhuda kwa mataifa yote duniani. Sio ushuhuda watu wasije wakamgeuka Mungu akasema hatukuambiwa. Ushahidi. Unaposema ushuhuda ni ushahidi. Endelea.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo Mungu atakapouleta mwisho wa dunia. Kwa hiyo tuko kazini. Wakati ninyi mnaendelea na shughuli na sisi tunaendelea na shughuli zetu. Sisi tuko kazini. Endelea msomaji.
Asomaye na afahamu.
Kwa lugha rahisi, utakapoona watu wanafanya machukizo katika dunia hii, wanafanya machukizo kuhalalisha maovu katika ulimwengu huu, asomaye na afahamu. Sasa mimi nimesoma nikafahamu, nimekuja kwako ili pia nikusomee ufahamu, kwa sababu Biblia inasema heri asomaye maneno ya kitabu cha unabii huu na yule anayesikiliza. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa niliyotaka tuione ili mjue kwa nini tumekuja hapa. Na tumekuja ili kwamba sasa tuyashuhudie haya maneno ya Yesu. Sasa Bwana anakuambia ujiweke tayari. Nenda katika kitabu cha Amos, Biblia yako fungua katika kile kitabu cha Amos. Amos sura ya 4. Amos ile sura ya 4. Bwana anasema maneno haya katika kitabu cha Amos sura ya 4. Bwana anasema tujiweke tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa ajili ya jinsi ambavyo atakavyokuja. Kitabu cha Amos sura ya 4 fungu la 12.
Biblia inasema ya kwamba katika fungu ya 12, basi nitakutenda hivi,
Ndiyo. Bwana anasema nitakutenda hivi,
ewe Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi,
ewe Israel, na kwa sababu nitakutenda hivi.
ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, ewe Israeli.
Nawaambia, unajua hapa alikuwa anaambiwa Israeli, kwa sababu nabii wa Israeli alikuwa ni Amos. Lakini mimi nashuhudia injili hapa Mangulwa. Nakwambia ewe mtu wa Mangulwa, wakati Mungu atakapokuja ukionana naye, usiwe na kesi ya kujibu kwamba wewe ni mwenye hatia, bali anapokuja uwe umemshangilia Bwana. Sasa katika siku hii ya leo tunakwenda kuangalia majira ya kujiliwa kwa Abrahamu. Wakati wote Mungu anapomtembelea mwanadamu ana kusudi la kuokoa, lakini shetani na wale roho wake wachafu ambao ni malaika walioasi, lengo lao ni katika kuangamiza. Tumejifunza alipomtembelea Nuhu, Nuhu alisikia maneno ya Bwana akaokolewa. Lakini pamoja na hayo tunamsikia alipomtembelea Lutu, Lutu aliokolewa kwa kusikia maneno. Hapo pembeni kuna yule niliyewaambia juzi kwamba yeye alikuwa ni malaika kaasi, yeye anatafuta kuwapoteza watu wa Mungu. Sasa naomba tusikilizane vizuri, watu wa Mungu mnaonisikiliza. Leo tunaangalia kutembelewa kwa Abrahamu. Ilikuwa siku moja Unaposoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Abrahamu aliyekuwa ameitwa na Mungu kutoka katika uzao uliokuwa umeasi, baada ya wanadamu kuwa waasi, wakajenga mnara wa Babeli, wakaenda kuishi maeneo ambayo yalikuwa yanaitwa Shinari, ambapo leo ni maeneo ya Iraki, ndipo ambako palikuwa panaitwa Babeli, maeneo ya Shinari. Leo tunapitia maisha ya mtu wa Mungu Abrahamu, jinsi ambavyo alikuwa mpenzi wa Mungu na Mungu akamtembelea Abrahamu, kama vile ambavyo Adamu alivyokuwa mpenzi wa Mungu kabla ya kuasi, na Mungu alikuwa akiwatembelea katika bustani ya Eden. Tumeona wakati wote Mungu anapowatembelea wanadamu ni kwa ajili ya kuokoa. Sasa hata hapa tunamuona Mungu akimtembelea mtu mwingine ambaye anaitwa Abrahamu. Sasa tujiulize, Abrahamu ni nani? Alitokea wapi? Tunaendelea na mada yetu hii. Ni mada muhimu sana katika siku ya leo. Ndio maana nataka nihubiri kwa vituo. Ukifuatilia uzao katika kitabu cha Mathayo utaona vizuri aliendelea kuzaa, akaja akazaa mtoto anaitwa Enoch, ambaye baadaye aliendeleza uzao mpaka uzao huu ukaja ukaangukia kwa mtu anaitwa Nuhu. Sasa Nuhu akaendeleza imani ile ile katika ile laini ya baba zake. Kwa hiyo Nuhu akawa mcha Mungu. Na alivyokuwa mcha Mungu katika hali hii, tunamuona Nuhu akapata kibali wakati dunia yote ilipokuwa imeasi. Wote wakawa waovu, lakini Nuhu akapata kibali kwa Mungu. Na kibali alichokipata Nuhu kilimsaidia kuweza kusikia sauti ya Mungu. Ndipo Nuhu akaambiwa na Mungu atengeneze safina. Na alivyotengeneza safina, ndani ya safina wakaingia watu 8 tu ambao waliokolewa katika dunia hiyo. Kwa hiyo ninataka nikuambie kitu kimoja, mtazamaji wangu na msikilizaji unayenisikiliza katika siku ya leo, kwamba Mungu haangalii wingi wa watu, anaangalia wachache ambao wanasikiliza sauti yake. Ingelikuwa Mungu anaangalia wingi, wakati ule wa safina asingeokoa watu 8 na kuangamiza mabilioni ya watu. Wanahistoria wanasema kulikuwa kuna wanadamu zaidi ya bilioni 6. Kwa hiyo tunapoendelea na habari hii, walipotoka kwenye safina wakaenda katika mlima Ararat ambako safina ilitua. Akatoka Nuhu, mke wake na watoto watatu, Ham, Shem na Yafet, pamoja na wake zao, watu 8. Na hawa waliendelea na maisha, lakini kupitia maisha yao watoto wawili Shem na Yafet wakawa wacha Mungu, lakini Ham alimkosea Mungu kwa kwenda kuona uchi wa baba yake alipokuwa amelewa. Wakati kuna siku Nuhu alitengeneza zabibu akawa amelewa, nguo zake zikadondoka. Nguo zilivyodondoka, Hamu akaja akamchungulia baba yake akacheka, akawa amejizolea laana. Na baada ya kujizolea laana, uzao wake kupitia wajukuu zake, mmojawapo alikuwa anaitwa Nimrod, wakawa waasi, na hawa ndio walikuja kuujenga mnara wa Babeli. Wakati wamejenga mnara wa Babeli, ule uzao mwingine wa Nuhu ulifika mahali ukawa unamcha Mungu. Wao wakaendelea kumcha Mungu, lakini kadiri dunia ilipokuja kuanza kujichanganya katika mambo mbalimbali ya kijamii, ya kibiashara, ya kilimo, wakajikuta wamechanganyika na wale wasiomcha Mungu, na dunia yote ikawa imeingia katika zahama tena ya kutenda dhambi. Na wanadamu wote waliokuwa duniani kwa wakati huo wakawa ni watenda dhambi, isipokuwa tu alionekana mmoja ambaye alikuwa ni mcha Mungu, na huyu alikuwa anaitwa Abrahamu. Ndipo Mungu akamuita Abrahamu sasa kutoka kwenye uzao wa watu wasiomcha Mungu. Abrahamu alitoka kama nilivyosema jana akiwa na Lutu, na walipotoka hawa wawili, Abrahamu na Lutu wakaenda kuishi katika mahema. Hapo ndipo sasa Mungu akamwambia Abrahamu, ikiwa utaisikia sauti yangu, mimi nitakuwa Mungu wako, nitakujalia uzao mkubwa. Wakati huo Ibrahimu hata alikuwa hajampata mtoto, akamwambia nitakujalia upate uzao mkubwa sana. Sasa cha ajabu ambacho tunaweza tukakiona katika maisha ya Abrahamu, alikubali kumcha Mungu, akakubali kuachana na utajiri wa baba yake, akakubali kuachana na kila kitu kilichokuwa kinagusa maisha yake ya kiroho, akaenda kuishi jangwani, akaenda kuishi katika mahema akisikiliza sauti ya Mungu. Na hapa sasa ndipo Abrahamu alipoendelea kuwa na maisha yake ya kusikia sauti ya Mungu inapomwelekeza bila kujali kwamba ameelekezwa kufanya nini, ila Mungu alipomuita Abrahamu akamwambia nataka ufanye jambo fulani, Abrahamu hakuwa mbishi. Ikiwa wewe unahudhuria katika nyumba ya ibada, alafu kiongozi wako wa dini anakuelekeza kitu cha kufanya, alafu unakuwa mbishi, basi wewe huwezi ukawa na sifa ya Abrahamu. Na ndio maana Mungu alifika mahali akamuita Abrahamu kwamba ni rafiki yake. Sasa ndipo Abrahamu alipoishi katika maisha ya kumcha Mungu, ikatokea changamoto ya pili ya kutengana na Lutu. Jana nilizungumza jambo hili kwa sababu tu ya mali kuongezeka, na mali ilivyoongezeka, wafanyakazi wa Lutu na Abrahamu wakaanza kupigana wao kwa wao, kugombania maeneo ya malisho. Ndipo sasa Abrahamu akatengana na Lutu. Lutu akashuka Sodoma na Abrahamu akabaki peke yake. Abrahamu alivyobaki peke yake, Mungu akamuita tena Abrahamu, akamwambia Abrahamu, sikiliza, mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, usiogope. Na ndipo Mungu akamwelekeza Abrahamu pakwenda. Abrahamu akaenda mahali, akaenda akatengeneza hema yake, na katika hema ile aliyoitengeneza akatengeneza mahali ambako palikuwa panaitwa karibu na mialoni ya Mamre. Akaweka hema yake kubwa, akaishi maisha ya kusikia sauti ya Mungu. Ndio maana hakuna mwanadamu hata mmoja aliyewahi kumtoa mtoto wake kwa Bwana isipokuwa Abrahamu alimtoa Isaka mwanaye bila kuwa na wasiwasi wala hofu yoyote, akiamini kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya lolote. Na ndio sifa ya Mungu anayeitwa Yehova Yire. Kuna Yehova Nis, kuna wengine wanamuita Yehova Rafa, Mungu mponyaji. Yehova Yire ni Mungu ambaye ana uwezo wa kukupa kitu mahali ambako hakuna kitu. Na ndipo Abrahamu akakubali kumtoa Isaka mahali ambapo alikuwa hana mtoto mwingine. Kumbuka Ishmaeli alikuwa ashafukuzwa, alikuwa amebaki tu na Isaka, na Mungu akamtaka Isaka. Abrahamu akasema, kwa jinsi ninavyomheshimu Mungu, sauti ya Mungu ni ya kwanza, sauti nyingine zitafuata baadaye. Sasa kisa cha leo kinaanza wakati Abrahamu alipokuwa ameketi kwenye eneo linaloitwa Mialon ya Mamre. Nimwombe tu msomaji wangu anisomee Mwanzo sura ya 18 fungu la kwanza. Tunamuona sasa hapa Abrahamu alikuwa hajampata mtoto, amesikia sauti ya Mungu, ameondoka kwa baba yake aliyekuwa anaabudu mizimu, alikuwa anaitwa Tera. Akaachana na baba yake, akaachana na ndugu zake, na akaenda kuishi jangwani, akaweka mahema jangwani. Na alivyoweka mahema karibu na mahali paliko panaitwa Mialon ya Mamre, akakaa hapo kusubiri sauti ya Bwana. Sasa unajua Bwana atakutembelea, Bwana atanitembelea mimi na atautembelea ulimwengu. Hii inaitwa majira ya kutembelewa na Bwana. Wakati Mungu anapokutembelea, uko tayari kusikiliza sauti yake? Sasa cha ajabu, Mungu alimtembelea Abrahamu katika hii siku bila Abrahamu kujua kwamba ametembelewa na Mungu. Mungu akajishusha kabisa, akajivika ubinadamu, akiwa ana sura ya mwanadamu, na malaika aliyokuwa ametembea nao, nao wamevaa sura za wanadamu. Na ndipo akaona watu watatu wamechoka sana, wanakuja Kupita kama wapita njia, kwa sababu hema yake ilikuwa hilo eneo, kulikuwa kuna barabara. Kwa hiyo walikuwa ni wapita njia tu. Sasa wewe ambaye unatengeneza nyumba, unaweka geti na mbwa, hutaki hata kupokea wageni, unajiandalia maangamizi katika nafsi yako. Yaani hata ukisikia mtu anagonga geti yako, unauliza kwanza nani, unafungua mlango na kumfukuza. Yaani unaishi katika dunia bila kuwasaidia waliomo duniani. Hata mtu anapata kiu ya maji kwa sababu ya vitisho vya geti kubwa na mambo mengine, anaogopa hata kuja kuomba maji kwako. Abrahamu hakuwa hivyo. Jana nimewaambia hata Lutu kama sio tabia yake ya kukaa kwenye malango ya Sodoma kutafuta wageni ili awakaribishe nyumbani, asingeokolewa wakati Sodoma inachomwa moto. Lakini hapa tunamwona Abrahamu wakati mke wake anaandaa chakula huko nyumbani, yeye amekuja kukaa eneo la maingilio ya njia nyumbani na anawaona wageni. Hebu angalia yaliyomkuta Abrahamu katika hii siku. Hebu soma msomaji katika Mwanzo sura ya 18 fungu la kwanza anasemaje?
Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Abrahamu alikuwa ana mazoea ya kuketi mlangoni pa hema ili kuangalia wageni wenye shida awasaidie. Yaani wewe mwanadamu unayenisikiliza, kama utatafuta pesa kwa ajili tu ya watoto wako na mke wako na maisha yako na starehe yako, kuna hatari ya kuishia hapa duniani bila kuona uzima wa milele. Abrahamu amekaa, ni wakati wa mchana, amekaa hapo mlangoni. Na wakati amekaa hapo mlangoni ilikuwa ni tabia yake, ili akiona mgeni amkaribishe nyumbani. Na ndio maana Paulo anasema katika nyaraka zake, wengine walikaribisha malaika bila kujua, akimzungumzia Abrahamu na Lutu ambao walikaribisha ugeni huu. Sasa hebu endelea kusoma fungu la pili. Nisomee katika fungu la pili. Ninachowasihi watu wa Mangulwa, unaweza ukasubiri Bwana akutembelee. Unaweza ukasubiri Bwana akutembelee. Kumbe alishakutembelea ukamfukuza. Utabaki kwenda katika nyumba ya ibada, utabaki kuwa unaomba sana, kumbe ulishamtimua Bwana bila we mwenyewe kujua. Kwa sababu kama umetengeneza mazingira ambayo muhitaji hawezi kupata shida, hawezi kutatua shida yake kwako, basi umetengeneza mazingira ya kumfukuza Bwana. Kwa hiyo tunazungumza jinsi ambavyo Mungu anawatembelea watu, na ndio maana anasema jiweke tayari kukutana na Mungu wako. Kuna mbuzi na kondoo. Anasema mbuzi ni kwa ajili ya jehanamu, lakini kondoo ni kwa ajili ya uzima wa milele. Na ndipo anasema hawa kondoo atasema karibuni katika ufalme wa Mungu wenu. Na kwa nini anasema hivyo? Ndipo watakapomuuliza tunastahili nini? Anasema nilipokuwa hospitali ulikuja ukaniona, nilipokuwa gerezani ulikuja ukanisaidia. Lakini haishii hapo, anasema nilipokuwa mgonjwa ulinitembelea, nilipokuwa maskini ulinipa chakula, nilipokuwa na njaa. Na ndipo atasema sasa ninyi kaeni upande wa Bwana wenu ili muweze kubarikiwa. Unajua, usijenge dini ya mazoea, itakuangamiza. Katika fungu la pili sasa, kumbuka tunasoma Mwanzo sura ya ngapi?
Mwanzo sura ya 18.
Fungu la pili, Abrahamu anainua macho akiwa mlangoni. Wewe unaweka geti, unaenda kukaa ndani na TV, alafu hapo mlangoni unaweka mbwa. Ni lini utakutana na Mungu? Hata wangekuchongea jeneza la dhahabu likashushwa kaburini, bado wewe ni mifupa umeshuka kule. Kwa hiyo usalama wako, hakikisha unapopata riziki, Mungu amewaondoa wengine hawana mikono, wewe amekupa mikono ili uwategemeze wao. Mungu amekupa utajiri wewe, wengine hawana utajiri ili uwategemeze wao.
Sasa wewe Mungu amekupa hiyo neema, alafu unabaki nayo mwenyewe. Tunaenda taratibu, watu wa Mungu mnaonisikiliza, ili muone maisha ya Abrahamu yalikuwaje, mtu ambaye Mungu alimuita rafiki. Na nitakuonyesha hapa chini mpaka mahali Mungu anajiuliza swali, hivi kweli ninaweza nikamficha Abrahamu mambo yangu? Huyo ni Mungu muumbaji, anajiuliza swali. Mungu ajiulize swali kwa ajili yako, mtu wa Mangulwa, hivi kweli mimi nimfiche fulani habari ambayo nataka kuifanya? Kwa nini? Ni kwa sababu Abrahamu alikuwa karibu na Mungu, na kilichomsaidia Abrahamu kufanikiwa ni pale alipokubali kuwa anakaa mlangoni kama Lutu. Tabia ya Abrahamu na Lutu zinafanana, na hawa wote walikuwa wanaishi pamoja. Walioleta shida tu ni wafanyakazi wakatengana, lakini ile tabia iliendelea kuwa yao. Msomaji wangu, hebu nisomee fungu la pili.
Fungu la pili, Biblia inasema ya kwamba akainua macho yake akaona,
Akainua macho yake akaona,
na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Yaani Abrahamu ameshangaa, anaona watu watatu, lakini anavyowaona ni kama watu waliochoka na safari. Yaani wamechoka mbaya, hawawezi kufanya kazi nyingine. Ile katika hali ya kuchoka, Abrahamu alipoinua macho akajua hapa kuna mbaraka,
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema.
akawakimbilia, yani alikuwa ana furaha ya kupokea wageni. Sio wewe ambaye unakaa unaanza kufikiria yule ni nani, nitamsaidiaje, tena unaanza kusema hawa sio wa type yangu. Lakini Abrahamu anawakimbilia na anakwenda kuwalaki. Katika fungu linalofuata anasemaje mtumishi?
Katika fungu la 3 Biblia inasema ya kwamba akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usipite sasa mimi mtumwa wako.
Naam. Hebu angalia, Abrahamu hajapata utambuzi kwamba huyu ni Mungu, lakini yeye ambaye ana uwezo na anajua kabisa Mungu huwatembelea watu kupitia wahitaji, kupitia wasafiri, kupitia kuwasaidia watu mbalimbali. Ikiwa ni mwanafunzi ameishiwa karo, usiseme huyo atajijua mwenyewe, msaidie karo. Mbona mtoto wako unamlipia karo? Mbona wajirani yako umlipii karo? Abrahamu anawaambia sasa, ninaomba kibali tu kwenu tafadhali, njooni nyumbani mpate kitu kidogo. Hebu endelea.
Katika fungu la 4 Biblia inasema ya kwamba na yaletwe basi maji kidogo mkanawe miguu,
Yaletwe maji kidogo mkanawe miguu.
mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muende.
Naam. Akamkimbilia mkewe akamwambia tengeneza mkate. Akatoka hapo akaenda zaidi ya hapo, akamwambia mtumishi wake mtengeneze ndama mzuri aliyenona, tupate supu kwa ajili ya wageni. Yaani sio supu sio kuku wa kuchinjiwa tu baba mkwe na mama mkwe anapokutembelea, hata mtu baki aliyekuja. Na wakaja wakala. Walipoandaliwa chakula wakala vizuri, wakashiba. Tena kama haitoshi akatoa na siagi wakala. Hebu tuende katika fungu la 8 uone jinsi ambavyo aliwaandalia chakula cha maana. Baada ya kula sasa, Mungu ndio anajifunua kwa Abrahamu, anamwambia sasa, Bwana mimi ndiye. Hebu soma hapo.
Katika fungu la 8 Biblia inasema ya kwamba akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoandaa, akawaandikia mbele yao,
Naam. Biblia inavyosema kuandikia ni kuandalia au kuwawekea mbele.
akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
Mara ya kwanza kwa mwanadamu kuulisha wajumbe wa mbinguni, kwa sababu Mungu ni roho, hawezi kula chakula cha kibinadamu, lakini alivyojivalisha vazi hilo alikula chakula cha kibinadamu. Sasa sikiliza vizuri, baada ya kula wakashiba, ndipo anamuuliza katika fungu la 9 anasema, wakamwambia yuko wapi Sara mkeo? Akasema yuko hemani. Tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume, Naye utamwita na anasema atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake, akacheka kwa kutosadiki. Kwa hiyo kitendo cha kuandaa chakula kwa wageni kikasababisha Abrahamu kupewa uhakika wa kupata mtoto. Kilio kilichokuwa kwa hao wazazi kwa muda wa miaka mingi, Sara akiwa na miaka 90, Abrahamu akiwa na miaka 100, wanaahidiwa kupata mtoto.